Kuwe na nini?
Mtazamaji, ukiangalia hii ni mto ambao unaitwa Nithi. Labda unasikia ile mto uliangusha watu wengi ambao walitoka kutoka kwa mita 40. Na hapa tuko katika huu mto unaitwa Nithi katika footbridge. Bado hatujaweza kufika mahali gari iliweza kuanguka. Lakini ukiangalia hapa, napenda uangalie venye kuko. Hiyo mbao unaiona, hiyo ni bridge ya kitambo, imetumika na mbao. Na hiyo ni daraja ya pili, hiyo unaona ya mbao. Kuna ingine iko chini, na hii ndio county ikakuja ikajenga ingine ya chuma. Tena ukiangalia, ningependa uangalie kutoka chini mpaka mahali tuko, na singependa kukaribisha simu yangu karibu kwa sababu inaweza anguka. Unaweza ona kutoka chini mpaka juu uone ni kama around 30 meters mpaka chini. Unaweza angalia uone, na ndio ningependa leo tu share pamoja. Na pande hii ungeona penye kuko. Unaona labda kitambo saa ile maji imefurika, hiyo mti unaona hapo katikati iko juu ya maji, lakini pahali iko ile bridge umeona hapa chini ikibebwa na maji, watu walikuwa watumika kutumia ile mti unaona pale katikati kuvuka barabara. Jameni, hii ni ile nini unasikia ni mbaya, na ndio unaangalia unaona venye iko hapo, ndio watu walikuwa navukia. Ningependa utazame vizuri. Ukiangalia unaona kama mtu anaweza vukia hapo, lakini very dangerous. Very dangerous. Ni riski sana. Na hii sasa ndio county kakuja ikajenga hii bridge. Labda unaiona. Ningependa uone vile hiyo valley iko. Ndio hiyo valley ya Nithi Bridge. Ya Nithi pale tuko footbridge pale tuko. Niangalia uone. Ni pale pale mbali sana. Hiyo ni bridge. Hiyo ni valley. Labda unaona venye iko. Na kule juu maji pale ka fall iko mahali inaingia sasa kwa hilo valley chini. Na ndio maana leo nimeamua nikuje nikutembeze uone huku tuko Tharaka Nithi County. Pale hiyo mto Nithi, hii ni mto Nithi. Nithi Water ndio hii sasa. Na hii ni footbridge. County kaona ni vyema ikuje ijenge. Kwa jina langu naitwa Dickson Kimathi kutoka Tharaka Nithi, na ndio maana leo nimeamua nikuje nikutembeze uone mahali mto ya Nithi venye iko. Asante kwa kutazama, na ningependa tu usubscribe hapo chini na ndio tuweze kupromote hii kazi yetu. Tunatembea nchi yote mahali popote pazuri, tukiangalia tujue namna venye iko, na tukitembea kila mahali ndio tuelewe nchi yetu iko namna gani. Asanteni kwa kusikiliza na kutazama.